Na mwasa mzigo wetu unaanza, kuna huyu mwanafunzi hapa kavaa uniform zake za shule mwenyewe anaondoka zake. Lakini kuna jamaa nyuma alikuwa anamfuatilia na yeye alimuona kabisa. Alikuwa hataki kabisa, basi bibi bwana akaanza kukimbia. Da, ni noma sana mazee. Sasa ilikuwaje bwana mpaka akaanza kumfuatilia? Ndipo tunaanzishwa hapa mwanzo. Ubibie bwana alienda dukani zake kununua maji pale. Kanunua zake maji na nini akapewa. Sasa muda wa kutoka bwana alimuona yule jamaa akamsalimia. Jamaa bwana akawa anashangaa, hivi yule kanisalimia mimi? Ananiona. Sasa jamaa bwana akashangaa kwa sababu gani nikasalimiwa. Inaonekana huyu jamaa ana kitu huyu. Akasema basi mimi nimfuate yule yule itakuwa ana kitu. Basi ndipo akaanza kumfuata bwana, akawa anamfuatilia. Sasa bibi alikopoelewa kwa nini jamaa anafuatilia, kaza labda hata anaweza akawachinja chinja, akawa anamkimbia. Kakimbia huyo, imefika bwana hatua bwana, bibi kachoka kama unavyojua tena. Basi mwamba akamfuata pale. Hey, hello, vipi mbona uko ukinifuatilia toka muda ule? Amna samani, kuna kitu nahitaji nikwambie kama hautojali. Ah, ni noma sana. Basi jamaa akaanza kujielezea. Huyu jamaa bwana ni nusu amekufa, nusu mzimu. Inamaanisha ni yule mtu ambaye hajafa kabisa na hayupo hai kabisa. Ndio huyu jamaa bwana. Basi akawa anamuomba huyu bibie kuwa kwa sababu yeye anamuona aende nyumbani kwao akawape taarifa kuwa yeye yupo ndani mule na amezidiwa na kitu. Sasa bibi alikopo ni ngumu sana kwa sababu hata kwako wewe hapo kwa siku ya kwanza ukisikia taarifa kama hizo unaweza kabisa usiamini. Basi bibi bwana alijitahidi kumsikiliza huyu jamaa. Akaambia basi sawa nitakusaidia, lakini naomba kwanza niende nyumbani nikarudishe nguo za shule alafu ndaenda. Basi sawa, akaanza kumfuata pale. Sasa akafika hadi nyumbani bwana, alikuwa na kaka yake ambaye anaitwa Sirbalo. Kaka, vipi mdogo wangu? Nimekuandaa chakula kizuri iko. Basi nenda. Sawa. Ili anaingia ndani bwana, yule mzimu akawa anamfuata. Vipi usiingie ndani? Sasa kaka yake anaanza kushangaa. Wewe unaambia nani asiingie ndani? Ah, amna bwana kaka. Hivi mdogo wangu upo sawa? Akaingia zake ndani pale na nini, yule mzimu kawa anamsubiri. Sasa imefika baadaye bwana kashajiandaa na nini, kamaliza kula, akawa anamwaga kaka yake kuwa anahitaji kwenda mahali akarudishe daftari. Kumbe bwana ndo anataka kwenda kumsaidia huyu jamaa bwana. Ni noma sana mazee. Basi kakake alikuwa na shauku labda anaweza akazani kuwa anaenda kukutana na watu wake huko na nini, lakini mwisho wa siku bwana akamruhusu akaondoka zake. Sasa ili muda wa kuondoka akamwambia haya twende. Vipi unataka tuongozane mimi na wewe? Hamna bwana kaka. Da, ni noma. Kakake akawa anashangaa kwa sababu hivi vitu si vya kawaida kabisa. Sasa kabla tujaendelea na kukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe katika channel yako hii pendwa, storyteller wako hapa anaitwa Seifmastory. Basi ngoja tuendelee na mzigo wetu. Sasa bibie bwana alifika hadi na yule mwamba katika ile nyumba ambayo anasema anaishi. Akagonga pale akatokea yule mlinzi. Sasa shida ilikopo ni kwenye kumuelezea. Alivyokuwa anamuelezea mlinzi alikuwa anamwambia hao wote hao unawahitaji hawapo kwa sasa na kurudi kwao baadaye, kama utaweza wasubiri au usipoweza itabidi uondoke urudi kesho. Sasa bibi akiondoka kakake hatomruhusu tena kutoka. Akaambia basi naweza nikamsubiria hapa. Basi akakaa pale chini akaanza kumsubiria yeye na mzimu wake. Sasa alivyokuwa anaongea naye yule mlinzi akawa anamshangaa, unaona huyu anaongea na nani? Mbona kama yupo peke yake afu anaongea? Kumbe bwana huyu bibi anaongea na mzimu wake pale. Da, ni noma sana. Sasa bwana alisubiria, unaambiwa da, hadi bibi bwana mihayo mingi. Yule msichana bwana ambaye anamsubiria hayupo kabisa, hajafika hadi wakati huu. Basi bibi akaanza kulalamika pale, yaani umeniweka muda wote, mimi naondoka zangu bwana. Afika nyumbani kwao bwana, kiza kishaingia tayari. Kakake amefula huyo, akaanza kumsema tu pale, ehe, uliniambia unaenda kuchukua kwa rafiki yako daftari, ndio hadi sasa hivi usiku? Amna kaka, rafiki yangu aliniambia nimsubirie. Ni noma sana yeye maze. Kakake alimlalamikia huyo, lazima alalamike bwana, si kaka, lazima amlinde mdogo wake. Mwisho wa siku bwana akamruhusu. Sasa bwana kuruhusu, akaingia zake ndani na nini. Kesho asubuhi anaamka, anamkuta yule mwamba yupo nje. Eh, wewe tena umenifuata tena? Eh, nimekufuata, unajua kuwa wewe ni msaada wangu uliobaki, sina msaada mwingine. Basi akaanza kuongea naye na nini pale. Sasa huyu bibi akawa anamwambia tu leo mimi na mtihani leo, sijui kama hata nikakusaidia. Akake pale pale akatoka. Vipi mdogo wangu, shika basi hela ya shule afu uende. Haya sawa pale, akaondoka zake. Sasa njiani bwana huyu mwamba akawa anamlazimisha tu apate kumsaidia. Ile bibi anasema tu kuwa leo na mtihani wa muhimu sana, yani kukusaidia ni kitu ambacho inabidi ukisahau kabisa, siwezi, siwezi, siwezi. Basi mwamba akaanza kumlalamikia, itabidi akasaidiwe na nini. Mwisho wa siku bwana anaweza akafa. Ndipo akamtilia pale maneno ya huruma, hivi utakupo sawa kabisa ukiniona mimi nimekufa au sio? Unaona mwili wangu unaenda kuzika ndio utafurahi. Da, ni noma. Basi akamwambia basi kama hutaki mimi nitakulipa hela, utanilipaje sasa? Akati wewe nikishakusaidia tayari utakuwa ujielewi. Mimi nitakupa kitu ambacho ukienda kumwambia rafiki yangu yoyote atakupa hela yote unayotaka wewe. Ah, kama hivyo basi ni sawa. Basi subiri kwanza mimi nikafanye mtihani shule, alafu nitaenda kwa kukusaidia. Basi sawa, kaenda pale hadi shule na nini. Sasa huku shule bwana kuna huyu mwanafunzi pale alikuwa analia. Kuna mwanafunzi mwingine wa kiume pale, jina lake anaitwa X, akamfuata. Vipi unalia nini? Ah, kiukweli sasa kaninyima max yangu moja, ni noma sana mazee. Basi mwamba akamchukua pale anamkumbatia na nini, anamliwaza. Sasa wakati amemkumbatia akaja bwana msichana be. Hey, samahani. Samahani mara moja, naomba nitoke. Basi akatoka zake akamfuata hadi pale akaanza kujielezea. Ah, yule mimi nilikuwa nampa company tu, sio mtu wangu wala nini. Akaanza kumuelezea katata hajaulizwa na nini. Hata kama hivyo mimi sijakuuliza. Ah, basi sawa basi. Baadaye inahitaji tuongee kitu. Ah, baadaye basi sawa, baadaye tutaonana. Akatoka zake na nini na yeye akaenda zake kufanya mtihani. Sasa baadaye bwana mitihani imeisha na nini, itabidi aondoke zake. Mwamba akamfuata. Ehe, mwanzo uliniambia baadaye itabidi tuongee kitu. Eh, lakini sasa bwana kusema kweli nina kazi hapa nahitaji ya kufanya. Una kazi? Kwa tuwezi kuongea. Eh, mzimu unafurahia mwenyewe kumsikia bibi anasema vile. Da, ni noma sana. Basi akaambia basi tutaongea siku nyingine. Basi akaanza kuongea pale siku nyingine na nini, bibi akaondoka zake. Sasa akiwa njiani bwana mzimu ukaanza kumwambia, ah, nyinyi watu wawili mnaonekana mnapendana sana, lakini ndio kila mtu hataki kuweka hisia zake wazi Kwa mwingine, wewe emfuata kilichokuleta na wewe, acha umbea umbea. Ah, lakini mimi sinazungumza tu. Ah, muone kwanza mbea, mtoto wa kiume afu mbea. Akaondoka zake pale na nini. Sasa bwana, kufika mbele itabidi upande bodaboda kwa sababu sehemu wanaenda ni mbali. Sasa akamsimamisha na nini bodaboda, akaelewana. Sasa kizaazaa bwana kilikuwa kwenye kupanda bwana. Bibi hataki kukaa mbele, mwamba akae nyuma, mwamba naye anataka kukaa nyuma. Ni noma sana. Basi akaanza kubishana pale. Mwenyewe bodaboda bwana akawa anamshangaa. Ha, wanawake vipi hawa? Yaani wanakaa wanaanza kuongea peke yao. Basi ilikuwa ni noma sana hii mazee. Alikuwa anamlalamikia huyo. Basi mwisho wa siku bwana akaamua ache tu utata. Mwamba akapanda zake pale mbele japokuwa onekani ni mzimu. Bibi akapanda nyuma. Bodaboda anamshangaa tu, anaona ah, mimi leo nimepakiza chizi lakini ndio hivyo. Basi anamkuta bwana huyu msichana anamfukuza mpenzi wake. Inaonekana kama kamchiti. Oh, alimfukuza kwa kelele nyingi hizo. Basi walipofika pale na wao kizaazaa kikahamishiwa kwao. Na nyinyi mmekuja kufanya nini hapa? Toka, toka. Ah, bibi si muoga bwana. We, mimi sikai hapa. Yaani namuona dada yako kabisa ana tabia kama zile afu mimi nikae. Mimi sikai, mimi naondoka. Tafadhali. Yule tu sasa hivi akili yake ipo sawa kidogo, lakini uko sawa kabisa. Anakuelewa ukiongea naye. Amna bwana, mimi sitaki. Ni noma sana. Basi akaondoka zake. Sasa huko bwana, huyu bibi akaja kumfuata huyu mwamba ex kumpa shukrani kwa sababu siku zile alimpa company na nini, afu kama unavyojua tena na alijisikia vizuri na yule tatizo lake lilishughulikiwa. Basi mwamba akasema tu kwa yeye ndio alifanya yote mpaka ile tatizo likashughulikiwa. Ni noma sana mazee. Basi sawa pale akaondoka zake. Sasa kuondoka bwana, kufika mitaa ya kwao anamkuta msichana beta amekaa zake. Akaanza kumshangaa, hey, huko nini amekaa hapa? Wakaanza kuongea pale na nini, akaanza kumwambia mimi nyumbani kwetu ni hapo tu jirani, nashangaa sasa hivi umekaa hapa. Ah, kuna mtu mimi namsubiri. Ah, basi mimi subiri naondoka. Sasa kufika mbele bwana, mwamba akaanza kujishauri, hivi yule mwanamke kweli kuna mtu anamsubiri au alikuwa ananisubiria mimi? Hamna bwana, siwezi nikamwacha mwanamke kizembezembe, lazima nimfuate. Basi akatoka zake pale akamfuata. Hey, afu umeniambia kuna mtu unamsubiri, lakini eneo hili si salama kabisa kukaa peke yako. Basi nikopo na kuomba nikusindikize hapa, nikuescort tumsubiri kwa pamoja. Hamna, we nenda tu, mimi kuna mtu namsubiri na atakuja mida si mirefu. Nataka nikuescort, hauwezi kumsubiria peke yako. Basi bwana, baada ya kizaazaa zingi, baada ya kumuona jamaa analazimisha sana, bibi akaamua kuondoka zake kwa maneno ya kashfa, unaambiwa kama kakasirika hivi, akatoka zake na nini, akafika hadi katika ile nyumba. Sasa kufika pale akamkuta huyu dada yake leo kidogo hapo vizuri, kwa sababu siku zile akili yake kidogo ilikopo haipo sawa. Basi akaanza kumuelezea pale, lakini bibi bidada akaanza kumuona kama msichana chizi vile, kwa sababu ananielezea kuhusu kakaangu, alafu kakaangu mimi mbona yupo India. Basi akaanza kumwambia tu niambie basi kitu kimoja ambacho nikimwambia ataamini. Basi pale pale akamwambia na nini, bibi akamwambia. Sasa alipomwambia tu kile kitu akashangaa, mbona hii siri tunaijua wawili tu, wewe umejuaje? Pale pale bwana akamwamini, akasema ndio naijua kwa sababu kakako yupo naye. Ah, basi sawa, wewe mtondoke. Basi akaingia hadi ndani, wanamkuta bwana mwili wake unaambiwa unatema mapovu tu, unaambiwa kwa sababu ya utumiaji wa vitu ambavyo haviruhusi kabisa kutumia. Basi ni noma sana mazee. Basi akamchukua nini, akampa huduma ya kwanza pale, na kesha yake bwana akawa sawa. Akaanza kumshangaa tu huyu bibi kwa sababu hamjui kama bibi alivyosema mwanzo, huu ndio alikokoa, muone kwanza. Basi mimi haina haja tena kukaa hapa, naondoka zangu. Akaondoka zake. Sasa mwamba baada ya siku mbili tatu na nini kapata kiahueni chake, akaja kwa mshikaji wake. Mshikaji wake akamwambia tu kwa kuna bibi hapa kaja kuchukua hela, kaja kuchukua hela tena milioni 1 ya naira. Ndani pesa ndefu hizo. Basi huyu mwamba akawa anashangaa, huyo bibi anaweza akawa tapeli huyo. Huyo bibi mbona mimi sijamtuma yoyote? Kashasahau bwana kama tenda kama yeye ndiye alimwambia kabisa atamfanyia mipango yote ya kupata hela. Basi anamshangaa tu hapa, anasema bibi anaweza akawa amemtapeli tu, nitapeli. Yaje mwagiza mtu yoyote bwana. Sasa na hapa bwana ndio nakupa mwisho wa story yetu hii kabisa ambayo leo ilileta kwa lugha ya Kiswahili hapa na storyteller yako hapa Seif Mastory. Sasa kuna kitu cha kujifunza katika hii simulizi au ni simulizi tu ya kufurahisha? Basi nataka uniandikie hapo kwenye comment umejifunza nini. Asante sana kwa kunisikiliza. Shukrani na chao. Bye.